Mimi Tarsisia Eusebius Kiao na hapa kwa niaba ya waamuzi wote tutachezesha mchezo wa ligi daraja la pili taifa kwa kufuata kanuni zote na sheria za mchezo wa netiboli. E Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mashindano ya mpira wa pete ligi daraja la pili kitaifa yazinduliwa katika halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi na timu zaidi ya 10 zinatarajiwa kushiriki katika mashindano hayo. Akizungumza katika uzinduzi wa mashindano hayo, mwenyekiti chama cha mpira wa pete Tanzania Dr. Devota Marwa amesema mpira wa pete unatoa fursa kwa watoto wa kike kujiajiri wenyewe.
Kwamba hatuwezi kufika hatua ya juu kama mashindano ya hatua ya daraja la pili hayajakamilishwa. Kwa hiyo kila mashindano yana umuhimu wake na yana mchango wake katika kuendeleza mchezo. Hii ni mashindano ambayo yanatokana na timu zilizoshinda angalau tatu tatu kila mkoa. Sasa kwa sababu ya ukata zimeweza kufika hizo chache zilizofika ili kuweza kuwakilisha au kucheza kushindanisha vijana waliopo. Na pili ni kuweza, yani umuhimu wa mashindano ni kuweza kuwapa fursa hasa watoto wa kike, kwa sababu michezo ni mingi, lakini unakuta watoto wa kike hawashiriki sana, lakini mchezo wa netiboli ndio wenye fursa kubwa ambao inawapa wachezaji fursa ya kuweza kucheza, kuonyesha vipaji vyao, na vile vile kumbuka sasa hivi netball ni ajira kama ilivyo michezo mingine, wanajiongezea kipato kwa kushiriki mchezo huu, wanajenga mahusiano mema, inaimarisha tabia ya vijana. Mchezaji huwa ana nidhamu muda wote. Kwa hiyo hii inawajengea hata watoto wa kike kujitambua na kuweza kujiamini na kuweza kuwa na nidhamu katika maisha yao, na hivyo kuendeleza jamii ambayo ni bora.
Mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe amekiomba chama hicho kutembelea mikoa yote Tanzania kutoa hamasa kwa watu kutambua umuhimu wa mpira huo, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo akidai kutambua umuhimu wa michezo katika halmashauri yake.
Netball imerudi upya, mpira wa pete umerudi mpya. Sasa rai yangu mimi kama mbunge wa jimbo la Nsimbo, ninaomba hii michezo isiishie Katavi, halmashauri ya Katavi, halmashauri ya Nsimbo peke yake. Ninaomba michezo hii katika ligi mbalimbali tupeleke katika mikoa mbalimbali ili tuendelee kuhimiza na kusisitiza vijana michezo iibuke. Netball ilikufa kabisa, mwenyekiti wa CHANETA. Lakini leo ninaomba niwapongeze tena kwa mara nyingine. Mpira wa pete umerudi tena, umerudi upya, umekuwa na hamasa kubwa. Hamasa hii haitoshi. Ninaomba mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CHANETA, tembea nchi nzima, hamasisha michezo ya netball kwenye wilaya, shule zetu za misingi, shule zetu za sekondari, pamoja na wananchi wenyewe physical waweze kucheza mchezo wa netball.
Tumeendelea kualika michezo mbalimbali. Leo hii tuna michezo ya ligi daraja la pili mpira wa netball kitaifa yako hapa Nsimbo, na tumeandaa viwanja vizuri kabisa vyenye hadhi ya kitaifa. Lakini sambamba na hilo, muda mfupi uliopita tulikuwa na ligi kwa maana ya mpira wa basketball ambao pia ilichukua timu mbalimbali za kitaifa, na sasa tunaendelea kukaribisha timu mbalimbali, michezo mbalimbali ya kitaifa, ya kimkoa katika maeneo yetu. Kwa hakika sisi tumetambua kwamba michezo ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya afya na ni sehemu ya kujenga mahusiano mazuri na mshikamano katika jamii.
Kwa upande wao, washiriki wa mashindano hayo wameomba kuongezeka kwa wadhamini wa mpira wa pete ili timu ziweze kufanya vizuri kitaifa na kimataifa.
Waupende mchezo huu, ni mzuri kwa sababu yani ni ajira, saizi ni mchezo ambaye unakuja juu. Yani ukitoka football unaizungumzia netball kwa Tanzania. Kwa hiyo waupende, wafanye mazoezi, tuje tujumuike, tuinue nchi yetu pia. Wadhamini waje kwa wingi, waje kudhamini mchezo huu ili uendelee kufanya vizuri na vizuri huko tunakoelekea huko. Maana nina imani ukitoka ligi daraja la pili na kuja daraja la kwanza afu unachaguliwa national team. Kwa hiyo wadhamini wakiwa wengi, wakija kutupa motivation ile, tunaenda kufanya vizuri hata kwenye nchi nyingine.
Halmashauri ya Nsimbo ni halmashauri ya kwanza kwa mkoa wa Katavi kuwa na viwanja vya mpira wa pete. Neema Huseni, Nipashe Digital.